Anatamka kwamba ameandika hayo aliyoyashuhudia kusudi ninyi mpate kuamini. Na hayo aliyoyashuhudia ni yale yanayomhusu Kristo. Katika barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote, sura ya 5 sehemu ya mwisho, anatuambia kwamba ameandika hayo yaliyoandikwa kusudi mpate kujua. Mpate kujua nini? Sio mpate kujua hesabu, jiografia au maarifa ya dunia, bali mpate kumjua Mungu. Na kumjua Mungu kama alivyofunuliwa kwetu na Yesu Kristo. Sio kama tunavyotamani sisi kumfinyanga, bali Mungu katika uhalisia wake kadiri ya ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kujua kuna madai yake. Kile tunachojua hakipaswi kubaki ni nadharia tupu. Kinapaswa kutafsiriwa katika maisha. Na kama tukitafsiri yale tunayojua juu ya Mungu katika maisha yetu, tutabadilika. Na kati ya badiliko la msingi ni kukataa kuabudu miungu ya uongo, kukataa kufungamana na vitu visivyo na hadhi, kupenda kumwabudu Mungu peke yake, kumtumikia peke yake, kumshuhudia yeye peke yake. Ndugu zangu, hilo ni jukumu analodaiwa kila Mkristo, kila ambaye amejaliwa kumfahamu Kristo anapaswa kukataa miungu ya uongo, anapaswa kukataa mambo ya aibu, anapaswa kukataa chochote kisichoenda na utashi wa Mungu. Jioni hii ndugu zangu, tumekutanika hapa kwa masifu ya jioni ambayo yana malengo maalum. Tumejikusanya hapa kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miito. Vijana wetu watano wanachuchumilia ushemasi. Huu ushemasi mnaouwania sio sifa ya kidunia, sio kazi ya kidunia, ni wito mtakatifu ambao mmezawadiwa na Mungu peke yake. Na kama ni hivyo, ishini wito wenu. Amueni kumjua na kumtumikia Mungu peke yake. Kataeni maisha ya hovyo, maisha ya aibu, maisha yasiyompendeza Mungu. Sasa ili muweze mkatushuhudia kwamba kweli mnajitosa kumtumikia Mungu, kumuishi Mungu na kumfuata Mungu, mna viapo ambavyo vinawapasa. Jioni hii mtafanya mambo matatu. Kwanza kabisa, mtakiri imani.
Imani ambamo mlibatizwa. Mtakiri imani ambayo mnaitwa muishuhudie. Mtakiri imani ambayo mnaitwa muiishi. Nawaomba mtakapokiri imani, ungamo lenu litoke moyoni na liwakumbushe kwamba hiyo shughuli ya kukiri imani ni maisha yenu, sio lele mama, ni maisha yenu. Kwa hiyo kwa mtindo wenu wa maisha, kwa vipaumbele vyenu, kwa mahangaiko yenu, mkiri imani kwa Mungu mmoja katika nafsi tatu. Pamoja na kukiri imani, pia mtakula kiapo cha useja. Ninyi mnaenda kuingia kwenye ushemasi ambao ni ushemasi wa mpito. Mnategemewa walau muishi ushemasi kwa kipindi cha miezi 6, ndipo mfikiriwe kama mnastahili kupewa daraja la upadre. Sasa ushemasi mnaouendea unaitwa ushemasi wa mpito. Ni ushemasi ambao unawapeleka kwenye daraja takatifu la upadre. Lakini nitambue kwamba tayari kwa kupewa ushemasi mnakuwa wenye daraja, lakini wenye daraja mnaoelekea kwenye daraja lingine. Sasa katika kanisa Katoliki la Kiroma, wale walioitwa kwa daraja takatifu wanapewa muda wa kujipima, muda wa kujitafakari na muda wa kufanya maamuzi, wa kuamua kwamba unajitoa kwa Mungu katika maisha ya utumishi wa daraja, ukizingatia useja au sivyo. Na niseme kwamba huu ushemasi wa mpito ni tofauti na ushemasi wa kudumu. Katika kanisa Katoliki wako pia mashemasi wa kudumu. Hawa ni watu wazima, wakomavu, wenye ndoa na wake zao na watoto, ambao lakini wameona kwamba wanataka kumtumikia Mungu kama mashemasi, kama watumishi wa neno, kama watumishi wa altare na huduma nyingine zinazowahusu ndani ya kanisa. Ninyi ni tofauti na hao. Hao wakipewa ushemasi ni ushemasi wa maisha. Ninyi mtapewa ushemasi, ushemasi wa mpito. Hiki kipindi cha miezi 6 cha ushemasi wa mpito ni kipindi cha kuendelea kujitafakari, kujipima na kujiweka sawa kwa ajili ya maisha na ufuasi ulio mbele yako. Mnahitaji sana sala zetu na sala zetu wenyewe kusudi muweze mkadumu waaminifu, msiwe viruka njia, msiwe wababaishaji, msiwe watu ambao hawana msimamo, nidhamu au commitment. Ninyi mnapokubali kwa hiari yenu kuukumbatia useja, mnakumbatia ufuasi, kwa sababu useja Ni wasifu wa Kristu. Kwa hiyo mnakuwa vielelezo na mashahidi ya Kristu ambaye amekubali kwa hiari yake kuwa mseja, kuwa fukara, kuwa mtii. Tunawaombea kusudi hayo muyazingatie kwa dhati. Leo mtafanya pia kiapo kingine. Hiki ni kiapo ambacho kanisa linakidai leo. Kwa hiyo mapadri mliopo, najua zama zenu mlipopewa ushemasi au upadre hamkuambiwa mtoe kiapo hicho, lakini leo ni sharti ndani ya kanisa. Na katika jimbo kuu la Dar es Salaam ninyi mtakuwa wa kwanza kutoa kiapo hicho, kiapo cha kujitosa, kuheshimu, kulinda, kutunza na kutetea heshima ya mtoto na watu wote ambao wako kwenye mazingira hatarishi. Kwa Kiingereza, to protect, to uphold and to respect the dignity of a child and all vulnerable persons. Hili ni jambo linalodaiwa kutokana na changamoto za nyakati zetu. Na katika kiapo hicho mtatamka waziwazi, na waalika mkubali kutamka hivyo kwa hiari yenu, kwa sababu nawaagiza kwamba endapo utafanya chochote ambacho ni kinyume na tamko lako la leo, utabeba majukumu ya matendo yako wewe mwenyewe. Shirika lako la Wakarmeli au jimbo kuu la Dar es Salaam halitawajibika kutokana na vitendo hovyo ambavyo vitawadhalilisha watoto au watu ambao ni katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo unajifunga. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie uishi kiaminifu kile utakacho hapa. Ndugu zangu mnaonisikiliza, tuwaombee na tuendelee kumwomba Mungu atupelekee wanawito wengi na watakatifu, kwani kanisa linawahitaji sana. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Ndugu zangu, katika kutekeleza hayo mambo matatu ambayo Baba Askofu Mkuu ameyataja: kukiri imani, kuweka kiapo cha useja and commitment to the care and protection of children or of the minor and vulnerable persons. Watarajiwa wetu hawa wa daraja ya ushemasi wataitwa kwa majina kuitika na kujongea mbele ya Baba Askofu kudhihirisha utayari wa kuyatekeleza kwa kiapo na kuyaishi hayo mambo matatu, na baadaye wataweka sahihi kwenye documents hizo za viapo vyao pamoja na Baba Askofu Mkuu na maaskofu wasaidizi. Na baada ya hapo tutaendelea na masifu yetu ya jioni kama kawaida.
Wale wanaotarajia kuweka kiapo cha useja, ulinzi wa watoto na wote walioko kwenye mazingira hatarishi na kukiri imani, wajongee mbele. Frateli Amandi Piusi Shirima.
Nipo.
Frateli Paulo Michael Mamboleo.
Nipo.
Frateli Danieli Richard Ntakwizile.
Nipo.
Frateli Dickson Maria Richard.
Nipo.
Frateli Johannes Victor Kambadu.
Nipo.
Ndugu zangu wapendwa, ndugu zetu hawa walioitwa na kuitika na ambao wako hapa mbele yetu leo wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupokewa miongoni mwa wateuliwa wa daraja takatifu. Kristo aliamuru, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa wamefahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake. Wamefahamu pia mahitaji ya kanisa. Wameona ya kuwa nao wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, kama nabii alivyoitika, mimi hapa, nitume mimi. Wanamwamini Bwana na kumtegemea wapate kuwa amini kwa wito wao. Lakini ile sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambulika kwa ishara anazozitumia Mungu kuwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo mwenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuwaita wateuliwa waliostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao, tupate kuwaweka wakfu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili wamhudumie Mungu na kanisa. Basi kwa sakramenti ya daraja watapewa kazi ya kuendeleza ujumbe wa Kristo wa kuwaokoa watu alioutimiza katika dunia. Basi wakati utakapofika, wakisha shirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na sakramenti jumuiya za Wakristo kule watakakotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu ndugu zangu wapenzi, ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mmejifunza jinsi siku hadi siku mnapaswa kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kushika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mkivutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmepiga hatua, mmesikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu, na mtaisema nia hiyo hasa mbele ya kanisa. Na waalika sasa kila mmoja atamke jina lake na kwa pamoja mkiri imani.
Mimi Frateli Dickson Maria Richard Sambala.
Mimi Frateli Paul Michael Mamboleo.
Mimi Frateri Amandi Pius Shirima.
Mimi Frateri Daniel Richard Ntakwizile.
Mimi Frateri Johannes Victor Kambadu.
Nasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili yanayofundisha kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu kanisa takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na ualifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Mimi Frateri Amandi Pius Shirima, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote au pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka kukubali na kuipokea, ambayo wajibu zake nakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja, nakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kiaminifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo kwa wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na najua tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na Biblia hii takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frater Paul Michael Mamboleo, baada ya kupeleka maombi ya kupanda daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa rai yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, natambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba najua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu nayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja, na kusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frater Daniel Richard Ntakwizile, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Dickson Maria Richard Sambala, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa mkuu wangu wa shirika na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kiaminifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Johannes Victor Kambadu, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
I, Frater Paul Michael Mamboleo,
I, Frateri Amani Pius Shirima,
I, Frater Daniel Richard Ntakwizile,
I, Frater Johannes Victor Kambadu,
be admitted the sacred order of the diaconate and being full aware of the requirement demanding to safeguard and protect minor and vulnerable persons, do hereby of my conscience and free will declare and committed to respect and safeguard of all minor and the person who may in any way be judged be vulnerable. To that effect, I shall desist from entertaining, encouraging, participating, supporting, or do anything that may be proved injured, demeaning or aiding the demeaning of the dignity and welfare of minors and vulnerable persons. By this commitment, I declare that should it happen that I do anything to conduct, I alone shall be full responsibility for such that in which I took part if it incarnated, will not in any way be held responsible for such action Before the Lord. This commitment has been made in the presence of Thaddeus Ruwa'ichi, the Bishop of Dar es Salaam, and Mchamungu, Auxiliary Bishop of Dar es Salaam, Stefano Musomba, Auxiliary Bishop of Dar es Salaam. May God help me.
Kiitikizano. Inua Kristo. Haleluya.
Shukrani zetu katika ile sala moja aliyotufundisha Bwana: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mungu Baba yetu, kwa kuwa kwa kuzaliwa kwake mwanawe wa pekee ulianza kazi ya ukombozi ndani yetu, utuimarishe katika imani na pamoja na Kristo mchungaji wetu wa roho zetu, utufikishe kwenye utukufu uliotuahidia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.